Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalihimidi na kulitukuza jina lako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa wingi wa rehema na fadhili zako Baba, ambazo zimetupa tena neema siku nzuri ya Jumamosi ya leo, tuweze kupata nafasi tena nyingine ya kukutumikia wewe. Tunakushukuru Mungu, ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Jumamosi ya leo tuna experience rehema zako kwa upya kabisa Mfalme, na sisi tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wema wako na fadhili zako Bwana wetu zimekuwa juu yetu, na sisi tuna kila sababu ya kukutukuza wewe, maana wewe ndiye ngome yetu, nawe ndiwe kimbilio letu. Basi utukuzwe Mungu, wewe uweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako itendayo kazi juu yetu. Karibu Roho Mtakatifu, tunapoenda tena kujifunza neno lako la kinabii siku nzuri ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatuvuvie neema, ukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni siku nyingine ya pili ya maombi yetu ya kinabii ya weekend ambayo huwa tunapenda kumlingana Bwana kwa namna ya kipekee kabisa, na mimi ninamtukuza Mungu wangu ambaye ametuwezesha kuwa hivi tulivyo. Namshukuru sana Mungu mwaminifu, na imempendeza tena Mungu kutupa neema ya nafasi hii ili tukaweze kuendelea tena na sehemu ya maombi yetu ambayo tumeendelea kujibidiisha kumtafuta Mungu. Na wewe ambaye jana yamkini ulikosa nafasi ya kufunga pamoja nasi, leo tunayo nafasi nyingine ya kuendelea kumlingana Bwana. Tunayo nafasi nyingine kabisa ya kuendelea kumlingana Bwana kwa neema yake. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kumtafuta Mungu pamoja na wewe, lakini pia kesho tutaendelea na maombi yetu pia. Tutaendelea na maombi yetu pia. Kwa hiyo ninakusihi tu kwamba uungane pamoja nasi kwa ajili ya maombi yetu ya leo, lakini pia na kesho ukipata neema ya nafasi. Tumekuwa tukijifunza pamoja kwa habari ya umuhimu wa kuhubiri Injili katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Nadhani moja ya huduma ambayo tunapaswa kuitilia maanani sana katika nyakati zetu za kanisa la Agano Jipya la siku za mwisho ni namna ambavyo tunaweza tukamobilize makundi kwenye kanisa tuihubiri Injili. Na jana nilisema ni muhimu sana tukaliona hili kwa upana. Sisi hatuhitaji kuwa na makundi ya uinjilisti, lakini kanisa zima tunapaswa kujitoa kufanya uinjilisti. Tumefanya makosa kama watumishi wa Mungu kufikiri vijana pekee ndio wanaweza wakafanya uinjilisti. Hapana, uinjilisti sio wa vijana tu, uinjilisti ni wa kanisa zima, vijana wa kike na wa kiume, wa baba na wa mama, watoto wote tunapaswa kujifunza namna ya kuifikisha injili kwa watu. Tunapaswa kujifunza kuifikisha injili kwa watu. Huu ni wajibu wetu sote. Na jana nikaanza kusema kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri injili. Nilizungumza vitu nilisema kwamba nina sababu kama tano ambazo tunapaswa kuzizingatia katika kwa nini sisi ni muhimu tukahubiri injili. Nilizungumza sababu moja tu kwa siku ya jana. Nilisema kwa sababu Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Una ndugu yako, baba yako, mama yako, mtoto wako, shangazi, jirani, mfanyakazi mwenzio, mkulima, mfanya biashara mwenzio hajaokoka, umechukua hatua gani? Sababu ya pili kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri injili Ni kwa sababu watu hawataweza kujua wala kuamini kwa habari ya Injili ni mpaka wasikie, ni mpaka wahubiriwe. Tuna kosa ambalo tumelifanya mara nyingi sana kwenye makanisa yetu. Tunafikiri watu wanajua. Hata mimi zamani nilifikiri hivyo. Ni rahisi sana kufikiri watu wote wa Lindi wanajua kwa habari ya Injili ya Yesu. Ni rahisi kweli kufikiri watu wote wa Mtwara wanajua kwa habari ya Injili ya Yesu. Ni rahisi sana kufikiri Dar es Salaam yote wanajua habari ya Yesu na kwingineko na kwingineko. Ukiingia mitaani kushuhudia Injili ndo utajua watu wengi hawajui. Kwa hiyo tusijidanganye kwa kuketi makanisani tukafikiri eti watu wanajua. Hapana, lazima tutoke twende tukawaambie habari njema za ufalme wa mbinguni. Warumi sura 10 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 15, Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie, yani kila amwaminie Yesu hawezi akaibika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo kuna mambo hapa ya kuzingatia matatu kwa ajili ya wokovu. Kuna mambo matatu ya kuzingatia. Anasema watu hawawezi wakamwamini Yesu wakati hawajawahi kusikia. Lakini anauliza, watasikiaje kama hakuna mtu ambaye atasimama kuwahubiria? Nyuma ya pazia anasema watu watahubirije wasipopelekwa? Na anamalizia kusema ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Mara nyingi kwenye kanisa si rahisi sana watu kufikiri kwa habari ya uzuri wa kuhubiri Injili. Si rahisi sana. Nimefanya mara kadhaa, nimefanya operation za kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, mitaa kwa mitaa. Nimeona watu wakirudi wakiwa na furaha kwa jinsi ambavyo Yesu anawatumia kuleta neema ya wokovu katikati ya watu ambao wanawahubiria. Kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 10 kuna tukio la kinabii ambalo Yesu alilifanya kutuma timu ya watu 70, akawagawanya wawili wawili, akawaambia waende wakahubiri Injili maeneo ambayo alitamani kufika. Na lile kundi la watu 70 liliporudi, lilirudi kwa furaha kweli. Wakampa ripoti Bwana Yesu. Wakampa ripoti Bwana Yesu, wakamwambia, Bwana, hata mapepo yanatutii kwa sababu ya jina lako. Inawezekana pia labda kanisa halijaelewa pia hili kwa upana, namna ambavyo jina la Yesu ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uweza, ni jina lenye neema, ni jina lenye nguvu ya ajabu sana. Inawezekana kanisa halijaelewa jambo hilo kwa kweli, lakini wanafunzi hawa walirudi wakiwa na furaha, wanamwambia Bwana, hata pepo wanatutii. Of course, Bwana Yesu akawatia moyo, akamwambia ni jambo jema kwamba pepo wanatii, na nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, lakini mjue nimewapa amri, nimewapa uweza. Biblia nyingine inasema uweza, Biblia nyingine inasema Bwana Yesu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu ambacho kinaweza kikatudhuru. Lakini akatoa tahadhari, akasema tusifurahi kwa vile pepo wanavyotutii, ila tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Pendo mwana Mungu, ni mizuri kama nini miguu yao inayohubiri, inayopeleka habari njema za ufalme wa mbinguni. Biblia inasema wazi kabisa, yeyote ambaye anashuhudia habari njema, anayeshare injili kwa watu wengine, anayehubiri injili, miguu yake ni mizuri kama nini. Oh, haleluya, haleluya! Miguu yake ni mizuri kama nini. Kama hatuhubiri injili wala hatujadhamiria kuwashuhudia watu wengine habari njema, ni dhahiri sisi ni watu wa binafsi, sisi ni watu wachoyo. Injili inapaswa kuwafikia watu. Habari njema za ufalme wa mbinguni zinapaswa kuwafikia watu kwa gharama yoyote ile. Kwa gharama yoyote ile tunapaswa kuhakikisha kwamba injili inawafikia watu. Ndiyo maana tunapaswa kutumia mbinu yoyote ile kuhakikisha injili inawafikia watu maeneo tofauti tofauti. Na ashukuriwe sana Mungu. Ashukuriwe sana Mungu kwa kweli, katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho ametupa neema ya vitendea kazi vingi sana kwa ajili ya kuhubiri injili. Nabii Daniel alipata kutabiri nyakati zake. Alikuwa anatabiri kwa habari ya nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Na Mungu alimwambia yale maneno ya unabii, akaambia yafunge na ukatie muhuri hiki kitabu, maana hata wakati ule wa mwisho utakapokuwa umefika, sema watu wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Kwa hiyo kuongezeka kwa maarifa kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho ilitabiriwa zamani sana na Mungu mwenyewe kupitia vinywa vya manabii wake kama Danieli. Kwa maarifa haya ambayo yameongezeka leo, tunapaswa kuyatumia vizuri sana kwa habari ya Injili. Leo maarifa yameongezeka. Maarifa yameongezeka kwenye kila kitu. Angalia jinsi ambavyo tunajenga nyumba leo. Haikuwa hivyo miaka nenda rudi iliyopita. Sio miaka nenda rudi, tuchukua miaka 50 iliyopita haikuwa hivyo tunavyojenga nyumba leo. Teknolojia kujenga nyumba imeendelea mno. Teknolojia ya vyombo vya usafiri imeendelea mno. Nyakati za zamani watu wakisafiri kwenye maji, unaweza ukaona jinsi ambavyo ilikuwa inachukua muda mrefu kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine. Leo tunaona mtu anaweza akaishi Mtwara, lakini asubuhi akiondoka, usiku anaweza akahubiri injili Marekani. Mtu anaweza akatoka Mtwara asubuhi, mchana anaenda kuhubiri mkutano Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona maarifa yameongezeka sana. Manufaa ya maarifa haya kwetu kama kanisa yanatusaidia kuifikisha injili kwa urahisi zaidi. Ndiyo maana leo tunaona maarifa yameongezeka hata kwenye vyombo vya habari, kwa habari ya redio, televisheni, kwamba kwa chombo cha habari kama redio tunaweza tukafikia mamilioni ya watu wakasikia injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tunao mitandao ya kijamii. Kwa vyombo vya mitandao ya kijamii tunaweza tukafikia maelfu na maelfu na maelfu na maelfu. Maarifa haya ambayo Mungu ametupa, maarifa haya ambayo Mungu amekupa, sijajua wewe mwenzangu unayatumiaje kwa habari ya injili. Ndani yangu ninatamani sana kuona kwamba tunayatumia maarifa haya vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili inawafikia watu wote mijini na vijijini. Tutumie njia zote kwa kadiri ya neema ya Mungu ambao Mungu anatupa. Kama unaweza ukatengeneza vipeperushi ukawa unahubiri Injili, tengeneza, tengeneza, tembea navyo, hubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Mungu anakupa neema kuhubiri kwenye redio, anakupa neema kuhubiri kwenye mitandao, anakupa neema kuhubiri kwenye TV, tumia nafasi hiyo, hubiri. Kama anakupa neema ya kuhubiri mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kanisani, kwenye vikundi, mashuleni. Kuna watu wanafikia maelfu ya wanafunzi mashuleni, wamepata neema hiyo, wamepata access hiyo, wanatembea mashuleni, wanahubiri. Watumishi wa Mungu, ziko fursa za kuwafikia wanafunzi mashuleni. Lile ni moja la kundi muhimu sana tunapaswa kulitengeneza kwa ajili ya Injili, maana kule ndiko pia adui amepiga. Sisi wengine tumehubiriwa mashuleni, maskini wa Mungu, tumemjua Yesu mashuleni, ikajenga msingi mzuri wa kutuweka hapa tulipo. Watumishi wa Mungu wenzangu, twendeni mashuleni, twendeni tukahubiri huko, twendeni, twendeni kwa gharama yoyote ile, twendeni, ndiyo, twendeni. Yesu ataenda kuokoa maelfu ya vijana wetu waweze kumjua Mungu na aweze kuwaandaa kwa ajili ya utumishi mkubwa ambao ameukusudia. Huu ni wasia wangu kwako mtumishi wa Mungu ambao unatamani kwenda kutumika. Yako makundi kuyafikia gharama yake si kubwa. Kwa mfano, kuhubiri Injili kupitia kwenye mitandao ya kijamii si gharama kubwa, si gharama kubwa. Gharama kubwa ni bando. Kama ambavyo unaweza ukawa na bando la kutumia kwa ajili ya mambo yako binafsi, unaweza ukahubiri kwenye mitandao pia. Kama unaweza ukapata bando la kuwa unapiga picha, kutuma video, unafanya mambo yako binafsi, kwa nini usiwekeze kwa ajili ya Injili? Hili ndio deni ambalo Mungu alinipa mwaka 2006 kwa habari ya mitandao ya kijamii, wakati inaanza kuingia kwenye nchi yetu, wakati internet ndo zinaanza kuingia kwa kasi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mungu alipata kunisemesha jambo hili. Unafurahia kuona uchafu kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini msihubiri Injili? Na ndipo nilipoanza kuweka nia ya kuanza kuhubiri Injili toka miaka hiyo kwa ajili ya kuhubiri Injili kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa sababu ya kuhubiri Injili kwenye mitandao ya kijamii imetufungulia milango pia kwenda nje ya mitandao. Imetupa neema ya kwenda nje ya mitandao, kufungua makanisa physically, kuingia kwenye vyombo vya habari kama kwenye redio na kwingineko. Na Mungu ametusaidia sasa, tumekuwa na wigo mpana sasa wa kuhubiri Injili, lakini tunapaswa kuhakikisha tunatumia kila fursa ambayo Yesu anaileta mbele yetu kuitumia kwa ajili ya kuhubiri Injili. Ni mizuri kama nini miguu yao wanaopeleka habari njema za ufalme wa mbinguni. Injili inapaswa kuwafikia watu wote ili wasiingie kwenye moto wa jehanamu, lakini iweze kuwapatanisha na Mungu aliye hai kupitia Kristo Yesu. Maana imeandikwa, Kristo Yesu mwenyewe anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi akaenda kwa Baba bila kupitia kwa Yesu. Lazima mtu au apatanishwe na Baba kupitia Mwana Yesu Kristo. Kwa lazima tufanye hivyo, na tunapaswa kuwa na deni. Rafiki mzuri hawezi akakubali rafiki zake waende kuzimu. Hawezi akakubali, hawezi akakubali. Sijui kama una rafiki kwenye maisha yako ambayo hujawahi kumshirikisha habari njema za ufalme wa mbinguni, hujawahi kumwombea. Sijui kama una mtu kwenye familia yako, nimeuliza swali hili jana. Sijui kama una mtu kwenye familia yako ambaye hajaokoka. Sijajua kama unaye. Kwa nini usichukue nafasi sasa ya kumpeleka mikononi mwa Mungu na kumwombea? Kwa nini usichukue nafasi sasa ya kumhubiria Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo? Biblia inasema wote ambao wanajua Injili inahusu nini wanapaswa kuhubiri kwa habari ya Injili. Lazima tuipeleke Injili, tuipeleke Injili kwenye maeneo yote ambayo inastahili fika. Tuipeleke Injili vijijini, tupeleke Injili mijini, tuwafikie watu kila mahali kwa kadiri ya neema ya Mungu ambao Bwana atatupa.
Sijajua ni kuuliza swali hili. Je, una utayari wowote ndani yako kwamba uwe balozi wa Yesu? Je, una utayari ndani ya moyo wako kwamba uwe mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu? Maana Biblia inasema sisi tulikuwa tumeanguka, tulikuwa tumekosana na Mungu. Yesu akashuka kutoka mbinguni kutupatanisha na Mungu Baba. Alivyotupatanisha, akatuita katika huduma hii na sisi tuweze kuwa wapatanishi. Akatangulia kusema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Anauzungumza uheri, anazungumza baraka juu ya watu ambao watakuwa ni wapatanishi. Anasema hawa wataitwa wana wa Mungu. Lakini zaidi ya yote Biblia inasema Mungu ameweka neno la upatanisho ndani yetu. Mungu ameweka neno la upatanisho ndani yetu tuweze kuwapatanisha, kwa sababu neno hili la Injili ni neno la upatanisho kwa ajili ya kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Na neno hili la upatanisho lina nguvu. Je, uko tayari kushiriki kwa habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyojificha kwenye neno la upatanisho? Je, uko tayari Mungu akupe neema, ujasiri kuwa mshuhudiaji kwa wengine? Uko tayari? Hili ndio jambo la pili ambalo nilitaka uone kama sehemu ya sababu muhimu ya sisi kushiriki katika kupeleka Injili kwa wanadamu wote. Kwa nini? Kwa sababu ni mizuri kama nini miguu yao inayosambaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Ni mizuri kama nini? Kwa sababu miguu hii inaenda kuleta upatanisho, inaenda kuweka upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Miguu hii inatengeneza upatanisho. Na mimi ni ombi langu kwamba Mungu aweze kukusaidia wewe pia uweze kushiriki katika kazi hii nzuri, uweze kushiriki katika kazi hii ya upatanisho, tuweze kuwapatanisha walimwengu na Mungu, tuweze kuwapatanisha, kwa sababu ulimwengu huu tunaoishi unaweza ukaona namna ambavyo kwa kweli umeharibiwa, umeharibika. Tunamhitaji Mungu aweze kututumia kuwa wapatanishi. Ni mizuri kama nini miguu yao inayopeleka habari njema za ufalme wa mbinguni. Ni mizuri kama nini miguu yao waliojitoa kupeleka habari njema mijini na vijijini. Twendeni sasa, twendeni mijini na vijijini, tukawe mabalozi wa Yesu, tukawe wapatanishi wa Mungu, tukawapatanishe wanadamu na Mungu. Twendeni, huu ni wajibu wetu, ni wajibu wetu mpendwa mwana wa Mungu, ni wajibu wetu sisi kuweza kushiriki katika kazi hii. Hatuwezi tukakubali kuona ndugu zetu wanaangamia, marafiki zetu wanaangamia. Hatuwezi kuona Watanzania wenzetu wanakufa kwenye dhambi wakati tunalo neno la upatanisho ndani yetu. Hatuwezi kuona Wakenya wenzetu, wa Uganda wenzetu, wa Amerika wenzetu, sijui watu gani wenzetu ambao wanaangamia wakati tunalo neno la upatanisho. Kwa nini usitumie kila platform ambayo Mungu anakupa kwa ajili ya kupeleka neno la upatanisho, watu waweze kupatanishwa na Mungu? Na inawezekana kabisa Jumamosi ya leo kuna mtu kwa sababu ya neno hili anasikia, anatamani kupatanishwa na Bwana, anatamani kupatanishwa na Yesu. Na mimi niko tayari kukupatanisha na Baba wa mbinguni. Niko tayari kukupatanisha na Baba wa mbinguni. Niko tayari mpendwa wangu, wewe ambaye unataka Jumamosi ya leo kupatanishwa na Bwana, sema sala hii pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote na makosa yangu yote na dhambi zangu zote, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema mbele zako Bwana, unisamehe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala katika jina la Yesu.
Sante Bwana Yesu kwa kunisamehe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, hongera sana kwa kuokoka. Hongera sana kwa kukubali wito wa upatanisho na Yesu. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kupokea habari njema za ufalme wa mbinguni Jumamosi ya leo. Ninakushukuru Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Mbingu siku zote zinafurahi sana kwa ajili ya mtu mmoja anapookoka. Na mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kupokea habari njema za ufalme wa mbinguni. Ninamdhabihu mikononi mwako Mfalme, ninaomba ukamtumie katika jina la Yesu. Huyu ni chombo chako kiteule ambacho unataka kibebe jina lako Yesu kwa watu wote mijini na vijijini. Basi Roho Mtakatifu, ninaomba ukamwezeshe. Nguvu zako Baba ninaomba ziwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Jaze na Roho Mtakatifu, karama zako ziwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa laana na mikosi, roho ya umaskini katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukamtie nguvu, umpake mafuta mabichi, wewe ukapate kumsaidia Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamwezeshe Bwana. Saidia Mungu kutumikia kwa uaminifu katika majira na nyakati hizi, na neema yako Baba ninaomba ikae juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru 0758443873. Mungu mwema na mwaminifu akubariki sana Jumamosi.
Mtakatifu,